Katika maisha ya mahusiano kuna tabia mbalimbali na tabia hizi zinatofautiana kulingana na maumbile. Hebu kwa siku ya leo nikuletee story ambayo imebezi kwa wadada na ni katika mahusiano. Story hii inakuja kukuletea tofauti ya kimaumbile ya wadada na mahusiano. Yaani inasemekana ya kwamba wadada wana tabia tofauti tofauti katika mapenzi kulingana na maumbile ya miili yao. Tukianza na wadada wafupi. Mdada mfupi kwanza ana sifa ya kuwa na wivu sana katika mahusiano. Anakuwa na wivu na anakuwa na mapenzi ya dhati kwa mpenzi wake. Na mdada mfupi siku zote akipenda amependa kweli. Hii ndio sifa mojawapo ya mdada mfupi. Mdada yoyote ambaye unamuona mfupi anajua kujali, anajua kupenda, na akipenda anapenda kweli, na anaumia sana pale anapoona mahusiano yake yanaenda ukingoni, yani yanaenda kuharibika. Hii ndio sifa ya kwanza mdada mfupi. Twende kwenye sifa nyingine ya mdada mwingine. Sifa ya mdada mrefu. Wadada warefu ndio wadada anaweza akasema ndiye asilimia kubwa ya watu katika nchi yetu hapa ya Tanzania, wako wengi. Na sifa yao mojawapo ni kwamba sifa ya mdada mrefu huwa hawajali kabisa katika mahusiano. Yani hawajali, yani yeye yupo tu ili mradi yupo, na kama ni kwenye swala la tendo anaweza akafanya kukuridhisha tu, lakini hayupo hata huko. Hiyo ni sifa mojawapo ya mdada mrefu, kwamba hawajali kabisa wapenzi wao na hawaogopi mahusiano kuvunjika, sio kwa sababu wanajua watakuwa na wanaume wengine. Hapo mimi na wewe sijui, lakini hii ndiyo sifa kubwa sana ya mdada mrefu. Haogopi mahusiano kuvunjika na hajui kubembeleza. Siku zote mdada mrefu mwenye kabodibodi kake, ila ni mrefu, yani yupogo tu kwenye mahusiano kama hajakupenda au kama wewe ndio umemwanza labda hajakuridhia, kwa kweli atakufanyia visa, anaweza asikuheshimu, akakudharau, akakufanyia visa visa tu. Hii ndio sifa kubwa sana wadada warefu kwa asilimia kubwa. Tukiachana na hiyo sifa, tumeangalia sifa ya mdada mfupi mrefu, tunaingia kwenye sifa ya wadada wenye dimples, mdada mwenye mwanya, mdada mwenye matege na mdada mwenye kambinuko fulani hivi, mdada mwenye hips na mdada mwenye kithembe. Kithembe naweza nikasema hiki ni wale wadada wenye wakiongea yani unasikia sasa hawezi kufanya sa, anafanya sa. Sasa sifa ya watu kama hawa hapa, yani sifa ya wanawake wa hivi mara nyingi sana waga sio waaminifu katika mahusiano. Yani yupo kwenye mahusiano tu, leo yuko hapa, lakini kesho unaweza kukuta ametoka na mtu mwingine, kesho kutwa hivyo. Kwa sifa ya wadada wa hivi waga hawanaga uaminifu kabisa, sijui kwa sababu ya maumbile yao, kwa sababu wanakuwa na kadimples fulani ambako kanavutia watu wengi. Sasa huenda kulingana na umbile hili la dimples, mwanya, matege na kambinuko fulani kwa huko nyuma, anaweza akawa anachukulia kama sifa mojawapo ya kufanya chochote anachokifanya. Kwa hiyo sifa ya dada wenye muonekano wa hivi waga wanakuwa wasaliti sana katika mahusiano, sio waaminifu hata kidogo. Tukiingia katika sifa nyingine, hii ni sifa ya nne, wadada wanene. Mdada yeyote mnene mwenye kabodibodi kake, yani amejazia. Da, mimi ni wape hongera sana wadada wanene popote walipo, na nawakubali kinamna fulani, kwa sababu mdada mnene sifa yake kubwa ana mapenzi ya kweli. Mdada mnene akipenda amependa kweli. Hii ni kwa asilimia kubwa. Katika mitaa yetu tunaona ya kwamba wadada wanene mara nyingi sana anaumizwa katika mahusiano, na mpaka mtu kufikia kuumizwa na maanisha yeye ndio kapenda. Kwa sifa ya wadada wanene popote walipo, wana sifa nzuri sana ya kupenda. Akipenda amependa kweli, na anaonesha mapenzi ya kweli kulingana na kadri ya uwezo wake alipo na atakapofikia. Ana mapenzi ya kweli, akipenda amependa kweli. Na sifa nyingine ya wadada hivi kweli wengi ni wapole. Tukiingia kwenye sifa ya tano, wanawake wembamba. Mwanamke mwembamba mwenye kifigafiga chake fulani hivi amepanda kidogo. Wanawake hawa wanakuwa ni wabishi sana. Nice. Wanawake wembamba siku zote wanakuwa wabishi, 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 wabishi vibaya mno. Kwa wanawake wembamba wanakuwa wabishi sana na wanaongoza kwa kutendwa. Sasa sijajua ni kwa sababu ya ubishi wao au la, lakini mwanamke mwembamba siku zote ni mbishi katika mahusiano. Kulingana na ule ubishi, kumbuka kwamba katika mahusiano mwanaume hapendi mwanamke wa kumfokea au kumfanyia chochote. Kwa hiyo hawa wanapoteza sifa ya kuwa katika mahusiano yenye amani. Kwa hiyo wanaongoza sana kwa kutendwa, namaanisha kuachwa. Tukiingia katika sifa ya sita, wanawake wenye ngozi nyeusi. Wanawake wenye ngozi nyeusi sifa yao kubwa kabisa wanaongoza kwa kutoa mimba. Kwa asilimia kubwa katika mitaani au katika dada, kama wewe ni umeishi ile mitaani kwetu tunasema mitaa ya Uswazi, na hizo umeligundua hili. Mdada yoyote mwenye ngozi nyeusi anakuwa ni jasiri sana na wanakuwa na uwezo wa kutoa mimba kirahisi. Na mdada siku zote mwenye ngozi nyeusi anapenda sana kuwa katika mahusiano na mwanaume mrefu na mweupe, wanapenda sana. Kwa mdada mweusi anapenda kutoka na mwanaume mrefu. Tukiachana na hiyo sifa ya sita, tunaingia katika sifa ya saba. Kwa siku ya leo nimekuandalia sifa saba tu za wanawake. Sifa ya mwisho ambayo ndio sifa ya saba ni wasichana weupe. Ngoja tuangalie wasichana weupe. Wasichana weupe sifa yao ya kwanza, wanaongoza kwa kuzalia nyumbani kwa asilimia kubwa. Hii inatokana labda kulingana na rangi yao, kwa sababu wasichana weupe katika nchi yetu wana soko kubwa sana na wanaongoza kwa kutongozwa sana. Kwa hiyo hii inaweza ikawa chanzo cha wao kuzalia nyumbani. Na mara nyingi wadada weupe wanaongoza, wengi wanaongoza kuolewa wakiwa tayari na watoto. Na mdada mweupe kitu ambacho anakipenda sana katika mahusiano, ambacho anakipenda, anapenda sana kutoka na mwanaume mweupe, kwa sababu yeye ni mweupe, kwa anaona labda hataki kuchafua kile kizazi chake mara nyingi sana wadada weupe. Kwa hiyo anapenda sana kutoka na mwanaume yoyote mweupe mwenye body yake fulani hivi, kwa sababu ni mweupe. Na wadada weupe wanaongoza sana kwa kutongozwa kuliko wadada weusi. Na hii ni sababu ya kwamba inasemekana kwamba kwa siku mdada hawezi akatongozwa, tukiachana na kwa siku, yani kiujumla mdada hawezi akatongozwa na wanaume tuseme 2000, hata kama ana boyfriend asipende hata mmoja, hiyo haipo. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni chanzo na sababu kubwa sana ya kuwafanya wao kupata mimba mapema, kwa sababu ya uzuri wao wa rangi. Wanaingia sana katika majaribu na inakuwa ngumu wao kuyakwepa. Kwa hiyo wanajikuta wanazalia nyumbani. Hii ni sifa ya mwisho ya katika sifa za leo nilizokuletea, kwamba tabia na sifa ya mwanamke. Swali ni je, katika kwa uzoefu wako na katika kitaa chako unapoishi, je, sifa hizi za wadada zinaendana na uchunguzi wako ambao umeufanya? Toa jibu katika comment na utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Story Page na mimi ni Mr. Dennis. Asante kwa usikilizaji wako, nikutakie siku njema na yenye baraka tele. Tukutane tena katika kipindi kingine.